To
Tinashe Rafael Matika mwenye umri wa miaka 32 anasema ana wasiwasi kuhusu hewa chafu kutoka kwa kituo cha umeme cha Hwange ambacho huchoma makaa ya mawe ili kuzalisha nishati. Matika anasema wakati makaa ya mawe yanapoungua, moshi mweusi unatanda kwenye nyumba yake chini ya kilomita 1 hapo chini, na hivyo kusababisha hatari ya kiafya na hata kuathiri kilimo.
the ash now poses a threat not just to the human beings.
Majivu hayo sasa yanaleta matatizo ya kiafya si tu kwa binadamu bali pia kwa mimea. Sasa hivi ni vigumu kufanya kilimo cha kujikimu. Sheria hizi hazihitaji kampuni hizi kutathmini hatari ya uchafuzi wa mazingira kwa jamii zilizo karibu.
Matika alikuwa akizungumzia sheria inayoamuru kampuni kulipia vipimo vya ugonjwa wa pneumoconiosis, lakini kwa wafanyakazi wake pekee. Pneumoconiosis ni ugonjwa wa mapafu unaosababishwa na kuvuta vumbi na dalili zake ni kukohoa na kuvimba. Madaktari wanasema kuendelea kuvuta vumbi hiyo kunaweza kusababisha hata saratani. Kituo cha umeme utokanao na nishati ya makaa ya mawe cha Hwange kinaendeshwa na mamlaka ya ugavi wa umeme ya Zimbabwe ZESA inayomilikiwa na serikali, wakati walio karibu na kituo hicho wakisema kwamba tatizo hilo limekuwepo kwa miaka mingi. Serikali ya Zimbabwe bado haijasema lolote kuhusu wasiwasi unaoendelea kukumba jamii zilizoathiriwa na vituo vya nishati ya makaa ya mawe. Kundi la utetezi lijulikanalo kama Greater Hwange Residents Trust limewasilisha malalamishi kwa serikali kuitaka kurekebisha sheria hiyo ya miaka ya 70 na kuhakikisha kwamba watu walioathirika kama Matika wanasaidiwa. Shitebi Ndlovu ni afisa wa kikundi hicho.
Of Hwange is the Ingagula community.
Jumuiya ya Wangai, jamii ya Ingagula haswa, inakabiliwa na uchafuzi wa hewa na tunataka watu wapimwe ugonjwa wa pneumoconiosis bila malipo na jamii ihamishwe hadi mahala salama ambapo uchafuzi wa mazingira sio mwingi.
Kwa vile serikali haijajibu ombi hilo, Tobokile Shoko, afisa wa ufuatiliaji wa kituo cha uratibu wa mali asili, anasema suluhu ni kuhamia kwa nishati safi.
I think we should also try and introduce the issue of solar, of using solar here in Hwange.
Shoko anasema itabidi watathmini uwezekano wa kutumia nishati ya jua katika mji wa Hwange. Mamlaka ya ugavi wa umeme ya Zimbabwe ZESA inasema migodi ya ferrochrome inajenga vituo vya kuzalisha umeme kwa maji ili kuzalisha kati ya megawati 350 na 400 za umeme kwa matumizi yao na ikiwezekana kuuza inayosalia kwenye gridi ya taifa. Sydney Gata, mwenyekiti mtendaji wa ZESA, aliongeza kwamba mashamba 31,000 nchini Zimbabwe yatakuwa na umeme wa jua kama sehemu ya juhudi za kuhamia kwa nishati safi na kupunguza shinikizo kwenye gridi ya taifa. Gata amekuwa akizungumzia sana suala hilo kuhusiana na mradi ujao wa nishati ya jua kwenye mashamba.
They use only 30, 35, at most 40.
Wanatumia asilimia 30, 35 au ikizidi sana asilimia 40 ya umeme, na hususan ni kwa ajili ya umwagiliaji maji mashamba. Sasa kwa kutumia nishati ya jua, umeme unakuwepo kila siku kwa saa 10 au zaidi.
Hatua hiyo inaweza kupelekea Zimbabwe kutotegemea sana nishati ya makaa ya mawe na kupunguza kukatika kwa umeme kwa muda mrefu ambako mara nyingi hudumu hata kwa saa 18.